Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kutokana na sababu hizo nje ya uwezo wangu, nasikitika kwa kutoweza kuwa pamoja nanyi leo jijini Mwanza. Hata hivyo, niko pamoja nanyi kwa sala na maombi. Naamini Mwenyezi Mungu ametoa kibali na atawawezesha kufanikisha jambo hili jema ambalo mnalifanya, si tu kwa ajili yenu, bali kwa ajili ya bara zima la Afrika na vizazi vyake vyote. Mbarikiwe sana. Ni kwa sababu hiyo nimemwomba ndugu Ngusa Samike aniwakilishe, pia tuwasilishie salamu zetu za upendo mwingi na kutoka kwetu familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana sana. Raha ya milele umpe Bwana. Na mlikuwa mkimuona kipindi akiwa waziri. Baada ya kuwa rais, alivaa medali za bara la Afrika, rangi nyekundu na rangi ya dhahabu. Medali ya bara la Afrika rangi nyekundu ni kuthamini waliopigania uhuru wa Afrika na kuwa tayari kumwaga damu kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa Afrika. Na ile ya rangi ya dhahabu ilikuwa ni kuthamini na kuonesha utajiri na rasilimali tulizonazo. Wasaidizi tulivaa za ramani ya Tanzania, na nadhani ninayo. Medali ya rangi ya dhahabu, wasaidizi tulivaa saa nyingine zenye rangi nyekundu, lakini hatukuvaa zile za rangi ya dhahabu. Ile ilikuwa ni maalum kwa ajili yake, kwa sababu kiitifaki huwezi ukavaa rangi inayofanana na kiongozi wako. Kwa siku akiwa amevaa nyekundu, sisi tulivaa ya Afrika, na mara chache ndo tulivaa, hususan wale wasaidizi waandamizi. Kuwa kifo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe binafsi angekuwa hai, angepata fursa siku moja ya kuja kuongelea legacy yake juu ya maamuzi aliyoyachukua akiwa madarakani. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aliondoka kabla hajapata hiyo fursa. Hiyo haimaanishi kuwa sisi ambao tuko hai tuna haki zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hususan tumekuwa tunaona kuna baadhi ya watu wanapotosha kuhusu legacy ya Magufuli. Mungu ndiye anayepanga yote, tusipotoshe. Hata kama ukweli hautaongea leo, upo ukweli siku utaongea. Hata kama hautatoka Tanzania, ukweli utaongea, hata kama ni kutoka Malawi. Kwa namna ya pekee, kama mmoja waliokuwa wasaidizi wake waandamizi, Profesa Malango, naomba nikupe zawadi wewe kama mwandishi wa kitabu. Hii ni kama shukrani yangu binafsi kwako kwa jinsi ulivyotafuta ukweli na kuandika kuhusu utumishi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika bara la Afrika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.